I'm live from Malindi Kakoleni,
Kakoneni.
The family of the late Celine Kasichana Kazungu ambaye alipoteza maisha yake mwezi wa tatu nchini Saudi Arabia, na kufikia saa hii wingu la zamanzi limezidi kuwa katika familia hii ambapo wahusika hawajawapa the information ambayo inahitajika kuwa nao. And niliweza kusafiri kuja Mombasa katika shughuli nyingine, na nilipofika nikakuta kwamba nikapokea ujumbe kwamba kuna dada aliyepoteza maisha yake, na zaidi ya miezi miwili sasa kuelekea mitatu, jamii yake haijapata ukweli, na ndipo tumefunga safari na nduguye ambaye tuko nyumbani kwao mahali msichana alizaliwa, na huku ndiko niliko kwa saa hii,
Mwambafunge kwenda kakahale.
na itamekuta mama hawezi hata kusema jambo lolote. Huku ndiko nyumbani kwao Celine Kazungu ambaye tumetoka Malindi na kukuja nyumbani alikozaliwa. Nimekosa maneno ya kuyaongea na kuyanena. Nitaomba kwanza kuongea na ndugu yake ambaye amenielekeza kufika mahali hapa, na kupitia live stream ambayo nilikuwa nayo last time, yule ndugu aliyeingia live stream yetu wakati kabla haijakatika ndiye aliweza kunipa taarifa hizi na kuweza kumpokeza. Ingawaje nimeweza kuzungumza na ofisi husika ambazo tutaweza kukutana nazo kuanzia Jumatatu, lakini ilikuwa vizuri kwamba tuweze kuelezeana kinachoendelea. Kwa hivyo nitakuruhusu uongee na Owen Kazungu ambaye kiasi kidogo ataweza kutuambia ni nini kilichojiri, dada yake aliaga dunia vipi, na ni taarifa gani walio nayo, na ni wapi wamefikia kama familia, na ni msaada aina gani ambao wameupokea kama familia kulingana na taarifa niliyoipata kuanzia jana. Na ni vizuri kama kweli tutaweza na pia kuondoa bloggers wengi ambao watakuja kutumia hiyo opportunity kutafuta hela ya kuangamiza hii familia. Itakuwa vizuri kama tutapatiana mwelekeo, na niliweza kuwasiliana na wahusika na ningali niko Mombasa na sijarudi Nairobi, kumaanisha kwamba nitakaporudi Nairobi tutakuwa na taarifa mwafaka ni nini kitakachoweza kufuatilia. Nitakuwa ninawaelezea challenges ambazo wanazipitia kama familia wakati huu ambapo dada yao aliyapoteza maisha. Nimejaribu kuongea na mama, lakini mama hangeweza kusema jambo lolote, maana uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi. Kwa hivyo kilio chenye nimepata katika familia hii ni kwamba angalau waweze kuona mabaki ya mtoto wao, mwili wake uweze kufika kutoka nchini Saudi Arabia uingie nchini Kenya. Na swali tunalojiuliza ni je, is whose responsibility? Dada yetu hakuwa mkimbizi, alikuwa katika contract ambapo sheria inaruhusu aweze kusafirishwa, na chini ya mwezi mmoja angekuwa tayari ashafika huku na mambo yake yameweza kukamilika. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa safari njema ambayo amenipa, na nitakuwa tu hapa kwa muda mfupi, maana nitakuwa pia ninaweza kuondoka. Kwa hivyo niko hapa na jamii yake kiasi ambapo unaweza niona niko hapa nje, huyu ni ndugu yake na mama pia yuko pale pale kando. Tunapomuona mama huyo ni mama mzazi na huyu ndiye baba aliyopo, maana tungependa kufikia hapa kama kweli tunaweza tu kuwa na tumeweka chini mikakati ya kila kitu ambacho kinaweza kufanyika. Kifo kiko kila mahali na mtu yote anaweza aga dunia, lakini kama familia inaweza pewa taarifa ambayo inaridhisha moyo ni jambo. Naomba uweze kuongea na Owen Kazungu ambaye ataweza kuelezea ni nini kilichojiri na kama familia ni vipi walipo. Naomba upokelee simu yangu.
Naitwa Owen. Taarifa ambayo nilipata kwa dadangu ni mgonjwa Saudia, alipatwa na stroke tu ya ghafla akaanguka. Na akapelekwa hospitali.
Katika hali ya matibabu, na wakaniambia kuwa bado wako kwa chumba cha ICU anapokea matibabu. Kuanzia tarehe 11 hapo nilipatiwa habari ya kwa yeye ni mgonjwa, kwa sababu nilipost katika mawasiliano tarehe 7 mwezi wa 3. Ilipofika tarehe 17 nikaambiwa kuwa ameaga dunia hiyo mwezi wa 3. Mpaka sasa hivi tumeng'ang'ana, tumeenda katika hiyo agency yake ile ambayo ilimpeleka, tujue vipi mwili utakuja huku Kenya, lakini mpaka sasa hivi hatujapata hiyo mafanikio.
Ni nini ambacho kinafanya ni kwamba familia hii iko mbali sana na penye agency iliyompeleka Kazungu kazini? Agency iko Nairobi na wao wako Mombasa, Malindi, na inakuwa ni harakati za familia na ofisi husika pia kuwa ofisi kuu za Ministry of Foreign Affairs, the Kenya Embassy in Saudi Arabia. What is your work? Mr. Ogego, Mr. Juma, Mr. Waweru, what is your work? The email was sent to you guys through the Ministry of Foreign Affairs, Diaspora Desk, 2 months down the line. Do we have to blame the agency? Do we have to blame the family? Where do we run to? Kenya Embassy in Saudi Arabia. Mr. Juma, the Labor Attaché, Mr. Waweru, Deputy Ambassador, and Mr. Peter Ogego, the Ambassador. The body of the late Selina Kazungu is lying in King Saudi Medical City, that is Semeshi. According to the email that was sent to you through Rogers and the next of kin Owen Antoya and Selfash Mweni. No formal communication. Guys, do not take 1 week, 2 weeks for an embassy to follow up on an agency plus the kafir in Saudi Arabia to repatriate the body back to Kenya. If we are asking the Kenya embassy in Saudi Arabia, kindly, Mr. Juma, kindly, Mr. Waweru, and kindly, Mr. Ogego, to organize repatriation of our sister Celine body back to Kenya. Let us stop these blame games. And to the bloggers, do not take advantage of this family. Kwa hivyo niko hapa na ninaamini kwamba ni gharama kutoka hapa kwenda Nairobi, kulala, kufuata kesi kwa ofisi, na vile tunavyojua Kenya ni kwamba unaenda leo unaambiwa kuja kesho, kuja kesho kutwa. Mtu mmoja kusafiri kutoka hapa kufika Nairobi ili arudi na akae, pengine hata kosa kutumia like 10,000 Kenya shillings ili aende tu kama siku mbili ni arudi hapa. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeangalia gharama ya usafiri niliokuwa nao kutoka kwenye nimetoka mpaka nimefika mahali nilipo hapa. Kwa hivyo naweza elewa ni kwamba familia ni hali gani inayopitia ili kuweza kuelewa ni vipi watakavyoweza kusaidiwa. Kwa hivyo wametegemea tu ya kwamba ni mtu yote atakayetokea mahali kokote ili aweze kupata msaada. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba ilikuwa ombi la moyo wangu ya kwamba tuweze kwenda na huyu ndugu mpaka Nairobi, that on Monday aweze kuingia kwa ofisi husika na kutafuta majibu. Niko Malindi, Mombasa, kukutana na familia ya Celine Kazungu ambaye aliyapoteza maisha yake tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022. Semekana kwamba alipata na stroke na akapelekwa hospitalini na akawekwa ICU, but baada ya muda mfupi familia ikaelezewa kwamba ameyapoteza maisha yake. Na kuanzia wakati huo mpaka wa leo wahusika hawajafanya lolote. Kwa hivyo you can be part of support, part of prayer team ambayo tutaombea hii familia ili iweze kusaidika na kuona kwamba kila kitu kitakuwa poa. Najua matatizo ni mengi na kila jambo linataka litatuliwe. Najua kwamba the cases are flowing everywhere, but nataka tuweke misingi ambayo dada zetu na ndugu zetu wakitoka hapo wakielekea kufanya kazi katika nchi za ughaibuni. And those ones in Riyadh, there is Shemesi Mortuary ambapo ndipo kunasemekana mwili wa dada yetu upo. Ninaomba ya kwamba to get the information, kuna mtu ambaye tumemtuma huko lakini hakukupatikana mwili. Yes, habari si nzuri vile. Hii ndio jamii ambayo iko hapa na huyu ndio ndugu yake ambaye anashughulika na kila kitu. Kama mnaweza pokea hii live stream kutokea hapa, naomba wahusika kwamba Saudi Arabia itakuwa inaanza kazi Jumapili, the day after tomorrow. Kwa hivyo you can book the flight, you can get the exit and you can pay the flight, and in 2 to 3 days mwili unaweza kuwa umefika hapa. Kwa hivyo tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba unapopata hii ujumbe, tafadhali wahusika Kabla hatujaanza kuuliza maswali, mfanye jambo. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba ofisi husika zitaenda kushughulika kuanzia Jumatatu kuona kwamba mwili wa marehemu umeweza kuwasili nchini Kenya katika safari yake ya mwisho na itaenda kwa vizuri. Kwa hivyo mtaniruhusu kumalizana na familia ili tuone ni kwamba ni kipi ambacho kitaenda kufanyika. Asanteni sana na Mungu amani watende mema na walinde na wahifadhi. Kindly follow me inbox, ukitaka kuniuliza swali nitakujibu.
Watu wangu, si mmesikia na masikio yenu? Mwana ndio alisaidia kasichana kazungu Selina. Kama sio mwana, sijui kama mwili ingefika Kenya. Mpaka mamake ameniambia, tafadhali kasichana, kama sio huyo mwana, sijui kama mtoto wangu angefika Kenya. Huyo mwingine alituitisha pesa na sikuwa na pesa. Ninyi hata watu mkiangalia hiyo background yenye mmeona kwa akina Selina, si mnaona wanakaa ni kama watu wa, si eti watu wa high class. Alafu Selina ndo alikuwa breadwinner kwao. Selina ndo alikuwa breadwinner kwao. Nelson, wacha kutumia jina ya Selina kutafuta nini? Kutafuta ati sympathy. Wachana na Selina kabisa. Watu wao by the way wamekasirika vile unatumia hizo picha zao za msichana wao na ni late na ulikataa kuwasaidia simply because walikuambia hawana pesa. Kama hawana pesa, hawana pesa. Saidia na yeye, Mungu atakulipa. Kwa nini uliwa block? Imagine mzazi akiongea kitu kama hiyo. Halafu unaenda live unaanza kusema, unajipiga kifua. Mwana amesaidia watu wangapi? Nelson, mwana amesaidia watu wangapi? Na yeye huwa atangazi kila mahali kama wewe. Hata kama hivyo, mwana akisaidia yeye kazi yake inakuanga ni kunyamaza. Na mwana amesaidia watu wangapi? Sijawahi ona mahali ameanikwa. Ni nini mbaya na wewe Nelson? Kama ni kusaidia, unasaidia, unanyamaza. Sio kila mahali unaenda ukitangaza ati sijui nini na nini. Unaona hao watu, yeye ndo alikuwa breadwinner, ulikuwa unataka watoe pesa wapi kama hawana?